Leo ikitokea umepata nafasi na bahati ya kuonana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni nini ambacho ungemwambia?
Ningemwambia Yesu anampenda. Hicho ningemwambia Yesu anampenda. Yeah, hicho.
Ni hicho tu.
Hicho tu. Aha.
Hongera sana. Mama amezindua treni ya mwendokasi tayari ambayo tayari imekwisha anza kufanya kazi kutokea Dar kwenda Dodoma, kutokea Dar kwenda Morogoro, na tunatarajia kwamba kwa miaka mingine ya mbele tutaweza kupata treni ya mwendokasi kwenye mikoa mingine ya nchi ya Tanzania. Wewe kama kijana, nini ambacho unacho cha kusema kuhusiana na uzinduzi na ufanyaji kazi wa treni hiyo ya mwendokasi?
Uzinduzi kwanza ni kati ya vitu ambavyo kwetu ni moja ya exposure kubwa kama taifa. Lakini pia imefungua uelewa mkubwa sana wa watu katika matumizi ya usafiri ambao before watu wengi walikuwa hawana, tofauti na wale ambao labda wanasafiri kwenda nchi za nje na kadhalika. Na naona kuna opportunity kubwa sana katika SGR kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo bado havijafanyika kwenye ile treni ambavyo nafikiri as we go on tunaweza tukaboresha na kuendelea zaidi kutengeneza ubora zaidi katika kile tunachokifanya. Lakini kubwa ambalo naweza nikawashauri SGR kama watanisikia kwamba kuna errors ambazo wanazo nyingi kwenye upande wa ticketing kwa sababu ya mfumo wao wa ticketing. Kwa hiyo ningeshauri wangekuwa na mfumo wa ticketing wa kadi ambao mfumo huo ungewasaidia wao kuto kuliendesha shirika kwa hasara, kwa upande ambao mteja anayepanda kwenye ile treni kwa kutokea Dar ataskani akiingia Dar, lakini scanning yake ya Dar itaonyesha aliingia kwenye terminal ya Dar, ila atakapotoka terminal ya Morogoro scanning yake ya terminal ya Morogoro itakata kiasi cha Morogoro. Kwa hiyo hiyo itawapunguzia wao hasara ya kusema kuna abiria ameshukia Morogoro na inatakiwa ashukie Pugu. Huo ni ushauri wangu. Nashukuru.